Daniel akaletwa Babiloni. Critère ya kwanza ilikuwa critère spirituel. Jeune garçon, fille, écoutez-moi très bien en tant que votre ami. Buyana yako haitoshi ili kwamba urahisishe maisha. Tuliona bakiana wanaéchoué. La grâce de Dieu, si elle disparaît dans votre vie, utakuwa kikorogo ya watu. Utakuwa wakiana mwenye basheni hata Kampala watakuwa wanapita kuna wanaacha. Na basheni wanaambia nani? Nishafika pale. Banaambia nani? Buyana inaenda mumai. Critère ya kwanza ni avoir le sang royal et appartenir de la maison ya ba noble. La noblesse se trouve dans notre Seigneur Jésus.
Amen.
Il n'y a pas de noblesse en dehors de Jésus.
Amen.
Si tu veux être noble dans le monde, tu seras noble dans le monde, mais tu seras ignoré par le Seigneur. Nous, combien de gens tunaona wanajifanya kwa noble, wanajifanya ajabu ajabu mitandao. Kumbe ndio tuko tunawacheka. Quelqu'un veut se faire passer pour une star. Kumbe ndio tunajipatia dunia. Allô? I'm coming. Critère ya pili ilikuwa critère physique. Anasema les gens sans défaut corporel, beau de figure. Mimi napenda niadresse kwa Kristo sana, mimi kwa. Bajene ba Kristo sana muko. Critère ilikuwa beau de figure sans défaut. Muna kuna watu wengine bakishaokoka banajifanya mamachi kenzire. Wakati mwingine utakuwa unakuomba, oh Mungu aunikumbuke, atatuambia na badada Mungu atakumbuka yeye. Kaka mwenye kupenda kuoa, iko na besoin mtu mwanamke mzuri. Iko na besoin mtu mwenyewe na anajigusa. Kama wewe ngisi uko unajiacha, akiweka tuone kama uko mama, kama uko ndani, kama uko. Aye. Mama, il y a d'autres personnes. Mimi nakwambia kila siku, na dada iko na marsha ishi wewe. Critère ya kuchoisir batu bataservir ku palais royal ilikuwa bakuwe beau de figure. Haiko vitu vinasema, Biblia ndio inasema beau de figure sans défaut corporel, c'est-à-dire que même le visage compte aussi. Buyana nayo ni ya maana maisha. Bakaka muko ne te marie jamais à une fille qui ne t'attire pas sexuellement. Mwenye yuko kiana, achana na vile. Kuna mtu mwingine ngoja niwaambie, hapana kuoa kiroho juu nyumba hamuna haiko kiroho, kuna bwana kitanda hakuna kuna kiroho. Uko na boro mpalime unyoroke yake hata. Au sikio na nyoroko kuna mwana sema zako mwanaume, unasema mwanamke ule. Kama unatafuta penda akaka muko mbele kwanza uangalie kama huyu dada naombaka. Unisikie? Mbele uangalie kama naombaka, kama najua Mungu. Jiulize, eske ananiatire nikimwona, nikiona hata nikala mbaya bila sikia kata vitu vinachangamuka. Kuna watu kwambie, kuna badada wengine hata kuikalie sana yao usikie hapo utatikisika yote tu. Niko uko naangalia kwa sababu nikamie matoke napita natoka Mbarara. Me kama natao ukishasikia unaona kuna bora unapita pembeni yako unasikia na kwa sababu ni groupe électrogène inatikisika. Wakati mwingine unasikia na mkono ingine mfuko kwanza. Ni kusema pale umependa kimwili, haleluya. Pale mwili yako imefanya nini? Imependa. Angalia sasa critère spirituel. Haleluya. Mimi sikwambie uanze na critère spirituel shuka Mungu. Bwana mwambie kila mchungaji mwenye alioa kiroho, mwisho na mwisho inafikia kwa Bapitia mkanisa wanakuwa mboga mboga. Juu uko na mère mupale anakuheshimisha, ni mama mwenye anaheshimu huduma sana, mama kwa vile huduma, lakini haumunyoroke yake ausikie unalamuka hata. Mesoko naona kada Janine, kada Kido, kada nani, njo nasikia Mungu nilifanya makosa ama njo kwa nenda kumaombi nasema unakutana mzee hauwezi na next sortie. Muhuduma unaendaka unafanya nini? Mnasa watu wanashima mna kumbe anasema hapa hivi. Mnaza ni sasa wote vile bwana meno ni black. Bora nga na vimba mwayo. Mwacha abakuwa kiroho saa yote. Il y a des moments où ils sont charnels et bien bien. Là, oh, charnel dans le spirituel. Mama nakosa. Mungu, haleluya. Mumukutano wa shene hivi. Mumukutano wa shene jenu kina vimba na boro yake. Mnaanza ni musa. Mumukutano wa shene lakini vimba na boro yake. Na mimi ningekuwa na kope yangu na mimi ningekuwa nayo. Ni juu niko fier naye. Kuna mwingine hauna fier ya kutembea naye. Ni mama mwenye anajua huduma, anaheshimu watu wote, ana nini, lakini hauna fier ya kutembea naye njiani. Wakati utafuta fanya visite pastorale, naangalia dada gani wakiana kanisani na kupigia simu, je, dada tena. Dada Neema, unaweza kunisindikiza twende tukamwangalie ndugu fulani? Baba niko tayari. Dada Neema anakuwa nawaza kama mama amezuilika. Kumbe mimi mchungaji ninahitaji niwe na yule ambaye labda atakuwa tunzo la nafsi pembeni. Kumbe iko atafuta kijakazi walioletea Daudi vitoto vidogo vidogo. Hapana. Bakaka kama unaoa anza kwanza kimwili, penda kwanza muinji. Kama badada mnawaza mkono wa kiroho, mkono wa kiroho. Mnapata kuchunga maombi sana na mpenzi kujitakatisha. Trop sana. Baba, watu wanaomba sana mzee. Wanaomba sana wanasahau kujitia kutaa. Mtandao iko leo. Uko na poste photos mtoto wako mubaya na wewe. Uko mimi naona shaka. Mtu anapostaka foto ya point fort yake. Kama uko na jipu hapa, para poste foto ya ng'ambo ya huku, kamata foto huku. Jipu ifuchikiwe. Hello? Are we together? Maposition zingine mko mnaposte ni zenye zinapoteza mabwana. Critère ya pili, sans défaut corporel. Et puis buyana, la beauté est relative. Buyana haiko universel. Ndeza kuwa na bibi yangu nampenda mimi namtapani wakiana mekoma na mwanaka ni fuko. Mais aussi notake mie mwenye naye. Mimi namuona ni vrai ko inatosha. Usitafute mwanamke mwingine mtu apiga mikono sababu unamjaribu. Usitafute fie mwenye soma hao kila mtu anakuwa anaangalia. Jaribu na jiwelea mnyumba. Ya pili, badada muko na nyie mko mnafanya show za kuwafanana baadhi. Kuna angalia garçon anaanza kupitisha sio na macho ndio mwenye. Kuna garçon mwingine anataka kutukanisha. Kuna bora wengine unavimbaka nao mwenye hawezi presenter mbele ya watu. Kuna bagarçon wanajiacha huku nje wanakuwa sawa papa wa shaka la watoto 17. Uko naangalia makucha ya garçon haitakatishaki hata. Ukikamatika naye kutoka na mwambia fuchika makucha. Au unamkanyaga makusudi kana kwa sandali juu makucha sionekane. Unamsalimia kwa sababu ishero mwenye anapasuka makulu. Siku atakuwa kukaresi mtalumia hapa ya Mungu wakati. Hatukatali wanaume ni kutumika, lakini ambia haya atatumike, anza tia citron na glycerine kwa mikono.
Ba mama na bababa. Papa, niambilie mama hii siku haitike ni Mungu. Liziba ni soft copy, software. Mikono yako ni hardware. Hardware wale mchikubo. Soft copy wale Mkampala Road. Allo? Bakaka anza travailler. Hallelujah. Nous autres, c'est un travail bien. Kazi ya kwanza mimi natafuta, recherche ya kwanza mimi nafanyaka haiko ya kuhubiri. Recherche ya kwanza ya kufanya huduma nyumbani. Sababu ile kitu kama si maîtriser mzuri na madhabahu siteweza. Nasomaka hata kwa internet. Natafuta najua namna gani. Do some research. How yes. Kama if you want to be a good lover, unapaswa kuwa chercheur. Tu dois étudier ton mari, bien ta femme, chérie, Bakaka nani matisi ulianza lundi mpaka dimanche manini. Ona critère physique ni ya maana. Ni ya maana. Ni ya maana. Amen. Garçon mwenyewe pia fundisha kuvala pia, kuvala ndio mzuri, kujua kuvala. Bakaka muko unawaza ule dada anakupenda kama nasikia njoo haya kutembea na wewe unavala mubaya, unavala mafaranga. Bakaka ya Yesu mnapaswa kama watu mnajua kuvala, mnajua bien. Zamani walikuwa kwa waporojo, wanataka kwa mporojo za vala mubaya. Kwa sababu kwa sababu pokete unafasi ile ya yeye, kwa Yesu ananijua. Yesu ni wangu wa uzima. Anaangalia kaka na ngoja kuokoka itufanyike bafume, tufanyike tuko clair. Amen. Hallelujah. Ya, critère physique. Mama nangazani. Ya tatu. Critère intellectuel, doué de sagesse et d'intelligence et d'instruction. Roi anasema cherchez-moi ces jeunes, doué de sagesse, d'intelligence et d'instruction. Doué de sagesse. Mimi napenda hapa ndakusia badada sana. Badada wemuli? Wemuli? Hapana, mimi nataka kuelezea kwa. Hapana penda garçon juste unavalaka kechi ya bien. Non. Ne vous limitez pas à des futilités. Parce que leo wale wengine mnaenvie hawakuwa watu wa kuenvie jana au juzi. Mshapata foto ya mzee ya zamani au yangu ya zamani mshaiona. Mnawaza hii kumbe ilikuwa kaivi sana. Ima mwili ya kuvia mafuta mnawaza vile wale wanaka nazo. Tauti musika. Mais la question c'était quoi? Il a vu, elle a vu dans lui quelqu'un de futur. Oh,
Tulipendanaka kwa hospitali. Mie niko na 45 kilo hospitali. Wewe utapenda bwana wa vile? Niligonjwa nikafanya 21 jours nikabakia na 21 kilo. Pale njo ye anavaa lunettes akaona bengine banaona mauti, ye anaona uzima.
Mzee, unajua generation tuko nayo. Badada yetu hawaolewi mzuri mzee, sababu critère yao inaishia kwa wanaona na macho ya mwili. Nos filles sont en train de voir le présent, mais ils ne voient pas le futur. Mais je vais vous dire une chose, nos filles. Tout celui qui a réussi dans la vie a commencé dans la misère. Bon, pas tout, mais la majorité. Avez-vous déjà étudié l'histoire de Bill Gates? Wanasema tuletee watu waliko doué d'intelligence et de sagesse. Ngoja mimi intelligence na sagesse. Wewe uko unapenda garçon mwenye haiko à mesure. Munisikie mzuri. Bakaka mtakwazika mimi nawaambia tu. Uko na garçon mwenye iko na 30 ans.
Mais iko na nguo ya kila kitu kwa umfanyie, haiwezi kutafuta, haiwezi fanya hata kope ya $10. Eh? Heri upende garçon mwenye kwa mesure ya kujitafutia $10 kuliko garçon mwenye anakwambia $100 kutoka kwao. Iko mjinga na kuona fille kwa jitapia garçon eti kwao ni mapatron. Hautakula kwao, utakula kwake. L'intelligence et la sagesse. Kuna garçon mko napenda kumwangalia tu hivi haiko sage. Mchungaji, simama tafadhali. Mnaona mchungaji Obadias? Niko na foto yake moya hivi katoto, nisamee ile Kiswahili. Lakini tangu zamani muyeye si tape anaweza kuwa na vingine vya mbaya, mimi nilikuwa naona sagesse. Sio kama mnasikia. Kuna watu walimwonaje zamani? Alikuwa iko mfaso yake. Alikuwa iko mfaso yake. Nilitumika na yeye, nilikuwa mchungaji wake. Nilimpatia madhabahu mpaka mara wa kwanza nadhani. Na neno alihubiri ilikuwa kama sasa wake. Lakini mwangikudharau ile makati fie mwangidragia na kudharau kisa ulikuwa chuoni kwamba ulikuwa moto huyo. Metumbu na koti nzuri. Leo kwa fie mwanaweza kupenda umudrague na naweka mko mani. Ema unaweza kutakatala. Na haikupenda kwa sababu kwa Maria. Aimer la sagesse qui est dans l'homme. Un garçon, bwana bambie tuambie wazi. Mimi sijatake kumwangalia wa garçon. Unaita mtu kwenye nyumba yenu, anakaa vala sawa kwa hiyo. Est-ce que tu crois que mtu sage? Anakaa vala kaleso kuonekana bana nenda kwenyu. Unaenda kule kwa wazazi. Juu tunaomba penda upende garçon wako kuta, unampenda tu ashapiga mavitu ya hapa hivi kaleso kwa nje. Ana chez moi tu n'entres pas. Hein? Non, non, chez moi tu n'entres pas. Sagesse. Uko kazi zenye kaka hawezi kupatia juu ya kufana yako. Unasikia?